One Day Yes TV Online. Sisi.
Eyo bana, hii hapa ni zawadi ya kutoka kwa dada Marceline ambaye anaishi hapo Marekani, ambaye aliamua kumzawadia dada yetu Neema zawadi ya godoro. Odi hapa. Odi. Hapa ndo nimefika nyumbani kwao na Neema kama unavyoona. Ndo nimefika, ni majira ya asubuhi mapema sana. Nakuja kumuona mama ambaye ndo anaishi na dada yetu ambaye ni Neema. Cause niseme tu kitu ambacho dada yetu Marcelina amekifanya ni kitu kikubwa sana, kwa sababu ni wachache ambao wanafanya vitu vikubwa kama na hivi, ambao wanajitolea kuwasaidia wasiojiweza, walemavu, kwa mayatima, wazee. Na leo hatutoishia hapa tu, pia tuna mgao hapo juu ambao tunagawa mchele na sabuni kwa walemavu wengine wasiojiweza pamoja na wazee. Lakini tukaona cha kwanza tuanze hapa nyumbani kwao na dada yetu ambaye ni Neema. Labda uko na mama amekawia kuchomoka, bado alikuwa amalizia kumvisha nguo. Mama, tuko wageni wako. Ndio tungeomba kidogo tungekuomba tu ufike kwanza hapa. Bana, ndo mazingira kwao na dada yetu Neema hapa. Na mama labda atashangaa ndo eti ndo mara ya kwanza kufika. Jana nilifika, bahati mbaya nilikuta mama ameenda kuemea, lakini sikukawia, nikamwona dada Neema nikarudi, lakini nilimwahidi godoro lazima litakuja leo pamoja na shuka zake. Labda ukajiuliza shuka ziko wapi? Jana katika harakati za kununua vitu mbalimbali tulisahau kununua shuka, lakini nimekuja na pesa ambayo nitamwachia mama hapa kwa sababu ya kufanya mambo mengine. Shikamoo mama.
Marahaba.
Mkaje mama yangu?
Huyu ni mama ni baba?
Huyu ambaye amefanya hivi ni mama ambaye anaitwa Marcelina, anaishi Marekani.
Aha. Mama yangu Marcelina, nasema jambo jambo kwako mama, tena jambo sana, na kushukuru mara tena. Mimi ndio mama yake ya Neema, mzazi wa Neema. Wazazi wanakuwaga wawili, lakini nimebaki mimi mwenyewe. Mwenzangu aliniacha, alipotea. Na hivi kwa kweli mama, nina mateso makubwa kupitisha ubinti Neema. Neema ni mlemavu wa miguu, Neema hatembei, Neema tambai, Neema hakai, Neema ni maisha yake ni kulala tu kitandani. Na mimi pia mzazi wake nimeshakuwa mzee, nguvu tena za kumlea Neema sina. Na ninachoongea kwa kweli mama yangu, Mungu azidi kukubariki sana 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 kwa huu msaada ulioagiza. Mungu akubariki, abariki familia yetu, abariki kazi unaofanya. Na usiishie tu hapa mamangu, uzidi na kulea wengine na kutusaidia mara tena, kwa ajili Neema ana matatizo makubwa tu. Mwenyewe siyawezi maisha ya Neema bila nyinyi jamani. Mungu azidi kuwabariki mama. Sina mengi, na hayo ninayoongea mama yangu uyapokee kama gisi yalivyo. Nashukuru mara tena, mara sana, mara sana, mara ni sijui mamangu. Mungu azidi kubariki sana. Amen.
Asante sana mama. Na pia nikumbushe ya kwamba
Ongea na Neema tena.
Ndiyo.
Nitoe ongee.
Ndio inaweza ikapendeza sana. Kwa kusubiria tusikie chochote kutoka kwa dada yetu Neema, mama anakwenda kumchukua. Anakwenda kumchukua, naamini utamwona Neema mwenyewe ambaye jamani dada Marcelina ameamua kumfanyia kitu kama na hiki. Na dada Marcelina kabisa sio mchoyo, amefanya kwa mambo mengi, yani kwa watu wengi sana, sio kwa dada Neema tu. Pia na nitake kushukuru kwa mama yangu ambaye ni Alfonsina pia Baininwa kwa kuwakilisha vizuri. Shukrani sana, na uzidi kuwa na moyo kama na huu wa kuwakumbuka ndugu zetu hawa ambao ni walemavu na mayatima. Ni dada pale, dada ningeomba uje. Nilikuwa nishasahau dadangu, mambo mengi si unajua tena. Yaani nilikuwa nishasahau kabisa. Hapa niko na mama yake ya dadangu Neema ambaye tulikwenda kuwakilisha kule, lakini nikaona sio vibaya naye aje achukue hata hizi kilo 2-3 pamoja na visabuni sabuni kwa sababu ya kumfulia dada yangu Neema nani nguo. Sabuni bado zipo, nadhani vitakavyobaki tutakwenda kuwakilisha wale wengine ambao walishindwa kufika kule juu. Zone kuna dada Gode hawezi akafika huku, zone ya 7 kule kuna mwingine pamoja na SD tutakwenda kumalizia. Lakini ningetaka uambie kitu kimoja basi mama, kwa sababu hata
Mama, kwa kweli tunashukuru.
Ni mimi mama yake Neema, kama gisi nilivyotanguliza mamangu. Mungu azidi kukubariki, akuongezee kazi, akuongezee nguvu, ajaze hadi watoto ndani, mkae na amani, na isiwe leo tu, hadi uendelevu mama, kwa uwezo wako ambao umejiwezesha kwa kutukumbuka sisi walemavu na wasiojiweza na wazee pia. Kwa kweli Mungu akubariki mama. Sina mengi ya kuongea, asanteni.
Sawa sawa, na hizi hapa sabuni ukafua hata nguo mama.
Barikiwe.
Asante, karibu tena.
Asante.
Na habari za asubuhi tena, nadhani nimekwambia kwamba utamwona Neema mwenyewe ambaye ndo tumekuja kumletea msaada wa godoro ambao umetumwa kutoka Marekani kwa dada yetu ambaye ni Marcelina akiwakilishwa na dada Alfonsina Baininwa. Na mimi hapa naitwa Bienvenu Mapenzi Almasi. Labda ukataka kufanya hivi kwa wasiojiweza, walemavu na mayatima wengine, wasiliana nami kupitia namba anza alama kujumuisha 255 76 32 96995. Huyu hapa ndo dada Neema ambaye amepokea mchango wa godoro na shuka, lakini jana tukutana changamoto katika harakati za kutafuta vitu vingine tukapitiwa tukasahau, lakini nimeleta kwa pesa. Nikaona sio vibaya angalau dada Neema aongee lolote kwa dada Alfonsina pamoja na mshirika wake ambaye ni dada Marcelina ambaye amechangia pakubwa kuwezesha shughuli kama na hii siku ya leo. Habari za asubuhi dada.
Salama, shikamo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Uko poa kabisa.
Uko poa.
Okay, tukumbushe tukuite nani?
Neema Emanueli.
Neema Emanueli eti, eh? Dada Neema, kuna godoro lako ile ambalo umezawadiwa na dada ambaye anaishi Marekani, anaitwa Marcelina.
Asante sana, pia nashukuru sana kwa msaada wake. Na asiishie tu hapa. Anisaidie namba mingi na hela ya kula, sina pesa. Siwezi kutoka nje, ni kulala tu ndani. Anisaidie na simu. Anisaidie na kila kitu, mavazi kama vile mnavyoniona, viatu sina. Anisaidie.
Lakini hapa pia kuna pesa yako ambayo nitakuachia.
Asante, nitashukuru sana.
Dada Neema, hadi sasa una miaka mingapi?
Miaka yangu kweli sijui. Sijui miaka yangu, lakini mamangu mzazi ndo anaifahamu miaka yangu, labda muulize kidogo, labda anaweza kufafanua kidogo.
Na mama amesema yani mnaishi ninyi wawili tu, baba ndio hivyo aishafariki. Vipi, hakuna wadogo zako wengine?
Wadogo zangu labda upande wa baba labda.
Lakini kwa mama ni wewe tu.
Kwa mama ni mimi na mdogo wangu wa mwisho.
Ndio mnaishi hapa.
Yeah.
Okay. Na shukrani sana, nadhani dada Alfonsina pamoja na dada Marcelina wamesikia ulichokisema na pia na wenyewe wameshukuru kukuona. Maana walikuwa wanatamani kukuona.
Asante, wataniona.
Ndio. Haya basi, simchoshe dada yangu Neema sana. Muda wote ulikuwa nami niite Msela Kapensi, ukiniita Bienvenu Mapenzi Almasi aka Mbavu Moto kwa hujakosea. Nyuma kamera niko na Uskingi. Kupitia media One Day Yes TV tunawakilisha michango ambayo unaituma kwetu na kufanya vyema kama unavyoona tulichokifanya kwa dada yetu Neema. Tumekuja na godoro. Ili godoro ni mpya kabisa na risiti yake ninayo hapa. Dada, hii ndio risiti ya godoro lako. Labda watu wa doria wakaja kukuulizia ili godoro lako risiti iko wapi? Utaonesha risiti ni sawa. Hii hapo ndio risiti ya godoro yako, nimenunulia Makere jana ndo nimenunua. Sawa.
Asante.
Asija kusumbua mtu eti sijui godoro sio la kwako, ila kwako mali yako hii.
Asante.
Ajalalia mtu.
Asante.
Hata mimi baada ya kununua nilifunga tu nikasema hii ni kwa sababu ya dada Neema, si eti eh?
Asante.
Na tumaini siku ya leo unafurahi sana.
Sana.
Asante sana kwa muda wako. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi